Wakazi wa eneo la Chasimba katika kaunti ya Kilifi wamepinga vikali mpango wa kujenga kiwanda cha saruji katika eneo hilo. Wakiongozwa na wakili wao Justice Chonga, wakazi hao wameelezea wasiwasi kuwa kiwanda hicho kitawasababishia uharibifu wa mazingira na vilevile madhara ya kiafya kwa wakazi wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Sheila Yogo na maelezo zaidi.
Naibu kamishna wa eneo hilo Robert Chonyi alithibitisha kwa njia ya simu kuwa mashamba yalinunuliwa katika eneo hilo kuruhusu ujenzi wa kiwanda cha saruji unaotarajiwa kuanza wakati wowote. Wakiongozwa na wakili wao Justice Chonga, wakazi hao wamepinga ujenzi wa kiwanda hicho.
Sasa hivi leo tumejumuika hapa sisi kama wakazi wa Chonyi, hususan hii eneo la Chasimba, kutilia shaka na kupinga hii mradi ya Mashujaa Cement. Sisi tunapinga kwa sababu ambazo zinaeleweka, na sehemu ya hizo sababu ziko katika hii barua hapa ambayo mnamo tarehe 30 ya Januari tulijulisha NEMA.
Wameelezea kuwa shughuli za kampuni hiyo zitasababisha madhara kwao.
Nikiwa kijana mnavyoniona nina nguvu bado, nanuia kwa mama mbeleni. Katika afya yangu ya kizazi kunayo hatari itanipata, manake kulingana na mitambo iliyowekwa katika maeneo jirani tunaona ya kwamba kuna usumbufu hasa kwa kuzaliwa watoto wadogo wanaoambatana na magonjwa yanayosababishwa na vumbi linalotokana na mitambo, mahangaiko ya sauti zinazotoka bila kuweza kujikimu wala kung'ang'ana kuhifadhi afya zao. Hivyo basi mimi kama kijana wa Chonyi ninaipinga vikali, na kwa njia yoyote ile tutajitolea kuhakikisha Mombasa Mashujaa Cement haiwezi kuendelea kuweka mtambo wao.
Katika mradi huu umezungukwa na institutions kama hapa kuna hospitali, kuna police post hapo iko hapa, kuna primary school, kuna secondary school, na wakati wanapasua mawe zinaporuka zitakuwa zina affect hizo institutions ambayo itakuwa ni mbaya.
Wakazi hao pia wamesema eneo hilo lina kumbukumbu ya kihistoria ya utamaduni wa jamii ya Wachonyi.
Hii sehemu iko na historia, kuna zile tunaita shrines ama kwa lugha ya Kiswahili mapanga, ambayo yana maana yake katika sehemu ya kitamaduni kufanya kafara na hali kama hizo.
Wakazi hao pia wamelalamikia kuwa ujenzi wa kiwanda hicho utaathiri ufugaji na kilimo katika eneo hilo.
Alafu mashamba yetu yatakuwa hayawezi kufanya kazi kwa sababu yatajaa mawe na tutakuwa hatuwezi kulima. Kwa hivyo tunapinga haya kwa nguvu zaidi.
Sheila Kayaro Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani.